Nataka mtu who is serious in a relationship yenye inaweza enda for a short time, then to join tukae pamoja. I want somebody who is understanding, who can understand what I get and all my achievements kwake, tuweze kukaa na yeye na asikuwe ni mtu atosheki na chenye napata. Na if possible, kama ni mtu na yeye anatafuta na mimi natafuta, it is okay. Yes.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Cyrus.
Cyrus, umetoka wapi?
Nimetoka Kisii.
Wewe ni Mkisii. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Pande ya Ruai.
Unakaa Ruai. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga saa patane, wapendane, waoane, wajazi ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na warembo bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Cyrus.
Cyrus, umetoka wapi?
Nimetoka Kisii.
Wewe ni Mkisii? Ehe, Kisii side gani?
Kisii yenyewe.
Kisii tu kwenyewe town ama?
Ni hapo town tu 18.
Hapo town. Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Bantu mbuya mule.
Bantu? Hey, director hapo nasikia. Bantu mia. Hey, wacha niachane naye nitachoma, si ndio? So bro, hapa Nairobi unakaa wapi?
Pande ya Ruai.
Unakaa Ruai. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Nilikuinbox, niliona video zako vile una connect kwa show. Nikakuinbox, nikakwambia niko single for almost one year. So nataka mtu who is serious in a relationship yenye inaweza enda for a short time, then to join tukae pamoja.
So uko single unataka mtu.
Yes, nataka mtu mwenye ako serious for marriage.
Umekuwa single maybe for how long?
One year.
One year. Umesema unakaa?
Pande ya Ruai.
Uko Ruai. One year bro, hapo tu Ruai hujaiona tu kademu kanapita ukafanya
Hawakosangi, lazima wako. But unapata somebody hayuko serious, labda anataka kae wa kukulia aondoke. So watu ni wengi, but kupata mtu serious ndio inakuanga sometimes problem. So niliona ni kuinbox au ninaweza pata mtu mwenye ako serious. Yes.
So unasema ule mkupata ule mtu serious ndio bado.
Ndio inakuanga problem.
Haya, do you have maybe a kid?
Ah, no.
Hauna mtoto. Ushaioa?
Yes.
Ushaoa. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine asi repeat the same same mistake.
So I had a lady, tulikaa for almost one year. So the problem was alikuwa expensive. So kufika mahitaji yake ndio ilikuwa sometimes problem. So nikitoka kazi nikikuja almost napata hayuko, ametoka. So kufuatilia unasikia alienda mahali fulani. So shida zikaanzia hapo. So ile kuulizana, conflict ikakuwa, akaondoka. So since aondoke nimekuwa for one year now. Yes.
Unasema alikuwa expert.
Unajua kulingana na mahitaji yangu na ile penye nafika through all my efforts. So labda alikuwa ana expect more than that one. So wakati nafuatilia napata ameenda kutafuta kwingine na to another man. So hiyo inaletanga shida na hiyo automatically inakuonyesha huyo ni mtu ako expensive na labda mahitaji yako haufiki bei. Yes.
Yenyewe by the way, ni vizuri upate ule mtu mwenye mnaendana juu unajua ukipata mtu maybe mapato yake iko chini na anataka Lamborghini, unajua haiwezi make, haiendani, si ndio?
Yes.
Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka demu anakaa aje.
So to my side, I want somebody who is understanding, who can understand what I get and all my achievements kwake, tuweze kukaa na yeye na asikuwe ni mtu atosheki na chenye napata. Na if possible, kama ni mtu na yeye anatafuta na mimi natafuta, it is okay. Yes.
So unataka ule mtu anakuelewa mahitaji yako na akuwe pia anajituma.
Yes, ninataka mtu ako hivyo. Eh.
Guys, maze, kama uko hapo nje, we ni mrembo, unasikia venye Cyrus anasema, unataka ni connect na Cyrus, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Cyrus ameweza, ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So maybe haya, hapa Nairobi unafanyanga nini?
Nilikuwa na kazi nafanya na University of Nairobi, Kabete Campus. So corona ikaingia, tukasimamishwa. So since then nilikuja nikaingia KBC Radio Taifa, lakini ile ya studio mashinani. So saa hii niko pande ya nini inaitwa aje? Komarock Malaa. Ile ya Komarock Malaa ya studio mashinani ya KBC iko pande ya Malaa.
Oh, so unafanyanga huko side za Malaa?
Eh.
Na wewe ni mtangazaji?
Hapana. So kuna shughuli inakuanga pale ya technician.
Oh, wewe ni engineer? Ama tuite gani? Anafanya kwa redio lakini reporter ta we. Engineer ama we una deal hapo na technical, yani tuseme hivyo.
Na mambo ya technical kama stima hivi, vitu kama hizo.
Hey, we ni engineer bwana. Unajua kama we si engineer stima ukishika negative plus positive unasikia wembe. Sasa bro, haya, any last message maybe?
Message yangu kwa watu, to somebody mwenye anataka kuingia in a relationship, usiwahi mess up with somebody mwenye amekuja, who has tested life, imekuwa challenge kwake na unataka kuingia hapo pia, you mess again. So it is like a broken heart and you broke it again. It will be messy. It will be messy.
Unasema umepata imevunjwa unavunja tena. Any message to ex? Juu naona hii ni habari ni kama inaendea ule mrembo wako. Ndo ule pale mwambie.
To my message, mi namuwishia mema penye alienda, apate mtu mwenye anamtimizia mahitaji yake, then they move on. I have no message other than that one.
Ni kama huyo ex alikuwa anataka nyama kila siku. Eh? Anataka ukiingia hivi shopping bag imejaa, si ndio? It has been good by the way, ni vizuri na pia tunashukuru, si ndio? Guys maze, unasikia venye Cyrus, eh? Unasikia venye Cyrus anasema warembo changamkeni bana. Cyrus ako hapa. Kama uko hapo nje, nimempea namba, changamka. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.